Apigwa akidaiwa kumuua mkewe. Mkazi wa kijiji cha Iyogo kilichopo wilayani Ludewa mkoani Njombe, Lucas Maundi amenusurika kifo baada ya kupigwa na kujeruhiwa na watoto wake wawili wakimtuhumu kumtuma mamba kishirikina ili aende akamuue mama yao Novemba mwaka 2022. Akisimulia kilichotokea, Lucas Maundi amesema, Batazari alinipiga na fimbo kwenye paji la uso nikadondoka, nikasema wataniua hawa mabwana. Nikasimama na kukimbia huku napiga kelele. Nilipofika hatua kama 10 hivi, kwa sababu alishika gongo refu, akanipiga tena nikaanguka. Mwingine akaja kunipiga na panga mgongoni. Licha ya Lucas Maundi kukataa tuhuma hizo mbele ya mkutano wa hadhara ulioitishwa na mkuu wa polisi wilayani Ludewa Deogratias Masawe, baadhi ya wananchi akiwemo Adrian Luena alimtaka Lucas Maundi kuwa muwazi kuhusu kifo cha mkewe, kwa kuwa watoto wake walijaribu kumuua mara kadhaa, kwa kuwa kifo cha mama yao kilikuwa na mashaka. Inawezekana vipi mamba amuue mtu bila kumla? Huyo mamba hakuwa na njaa. Masawe amefika katika kijiji hicho ili kutoa elimu ya kuwataka wananchi wasijishughulishe na kuchukua sheria mkononi. Serikali haiamini uchawi, ila kuna sheria ya uchawi. Maana yake mambo hayo yapo. Mtu akifanya hivyo vitendo tukiwa na ushahidi anakamatwa, anapelekwa mahakamani na atafungwa. Kuna sheria inaitwa the Witchcraft sura ya 18 katika sheria ya Tanzania. Taarifa kutoka huko mkoani Ludewa. Hatimaye mkazi wa kijiji cha Iyogo kilichopo wilaya ya Ludewa mkoani Njombe, Lucas Maundi amenusurika kifo baada ya kupigwa na kujeruhiwa na watoto wake wawili wakimtuhumu kumtuma mamba kishirikina ili aende akamuue mama yao Novemba mwaka 2022. Na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, Jenista Mhagama amesema bangi inaendelea kuwa ni dawa ya kulevya isiyotumika zaidi nchini pamoja na juhudi za serikali za kutaka kutokomeza bangi, huku akisema hivi karibuni kumeibuka tabia ya kuchanganya bangi yenye kiasi kikubwa cha kilevi kwenye vyakula kama vile biskuti, asali, juisi, majani ya chai na keki. Akiongea jijini Dodoma wakati akitoa taarifa kuhusu kuwasilisha bungeni kwa taarifa ya hali ya dawa za kulevya mwaka 2022, Jenista Mhagama alisema mwaka 2022 serikali ilifanikiwa kuteketeza ekari 179 za mashamba ya bangi na tani 20,800 za dawa hizo ambazo zilikamatwa katika mwaka huo. Aidha, hivi karibuni kumeibuka tabia ya kuchanganya bangi yenye kiasi kikubwa cha kilevi kwenye vyakula kama vile biskuti, asali, juisi, majani ya chai, keki. Tukiangalia taarifa ya dunia dawa za kulevya za mwaka 2022 utaona kuwa asilimia 40 ya nchi zenye matumizi makubwa ya bangi zilikumbwa na idadi kubwa ya magonjwa ya afya ya akili, uhalifu wa uvunjifu amani isiyosababishwa na matumizi ya dawa hizo. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, Jenista Mhagama amesema bangi imeendelea kuwa ni dawa ya kulevya inayotumika zaidi nchini pamoja na juhudi za serikali za kutaka kutokomeza bangi, huku akisema hivi karibuni kumeibuka tabia ya kuchanganya bangi yenye kiasi kikubwa cha kilevi kwenye vyakula kama vile biskuti, asali, juisi, majani ya chai pamoja na keki. Na naibu waziri wa mifugo uvuvi David Silinde ameonya kuwa matumizi ya maziwa yasiyo salama yanahatarisha maisha ya mnywaji kutokana na kutumika kama njia ya kusafishia magonjwa ya mifugo kwenda kwa binadamu. David Silinde amesema hayo kwenye sherehe za ufunguzi wa maadhimisho ya kitaifa wiki ya unywaji maziwa duniani iliyofanyika Mei 30 mwaka 2023 kwenye uwanja wa Chipukizi mkoani Tabora. Mwaka huu maadhimisho haya tumeelekeza kwenye kusisitiza matumizi maziwa salama kwa sababu kumekuwepo na magonjwa mengi yanayosababishwa na maziwa yasiyo salama, mfano ugonjwa wa kutupa mimba ambayo mtu akinywa maziwa yanatokana na ng'ombe anayeumwa ugonjwa huo naye huanza kuathiriwa na tatizo hilo hapo hapo.
Lakini pia tunatambua moja ya changamoto kubwa tuliowakabili watumiaji wengi wa maziwa ni uchachuaji wa maziwa. Kwanza huo ni wizi, kwa sababu mlaji anatoa pesa ili apate maziwa bora, sio yale yanayoongezewa maji. Tumewaelekeza bodi ya maziwa kuhakikisha wanafikisha elimu ya uuzaji maziwa bora na usambazaji wa uuzaji wote wa bidhaa hiyo, na baada ya hapo wale ambao watashindwa kukabiliana na elimu hiyo tutawachukulia hatua kupitia sheria yetu hii ya maziwa. Ni taarifa kutoka huko mkoani Tabora. Hatimaye naibu waziri wa mifugo uvuvi David Silinde ameonya kuwa matumizi maziwa yasiyo salama yanahatarisha maisha ya mnywaji kutokana na kutumia kama njia ya kusafishia magonjwa ya mifugo kwenda kwa binadamu. Naye watu wanne wafariki kwa kukatwa mapanga na wasiojulikana. Watu wanne katika kijiji cha Nyasikwa wilaya Butiama mkoani Mara wamefariki dunia kwa kuuawa na watu wasiojulikana. Mashuhuda wa tukio hilo wameeleza kuwa watu hao wameuawa kwa kukatwa na mapanga sehemu mbalimbali za miili yao, huku ikiwa bado watu waliofanya tukio hilo hawajafahamika. Kamishna operesheni mafunzo ya jeshi la polisi nchini CP Awadhi Haji amethibitisha juu ya tukio hilo na kusema kuwa wanaendelea na uchunguzi dhidi ya tukio hilo. Pindi uchunguzi utakapokamilika watatoa taarifa kamili. Ni taarifa kutoka huko Mara. Hatimaye watu wanne katika kijiji cha Nyasikwa wilaya Butiama mkoani Mara wamefariki dunia kwa kuuawa na watu wasiojulikana. Na jeshi la polisi mkoani Arusha limemkamata mtuhumiwa aitwaye Isaac Robertson mwenye umri wa miaka 45 mkazi wa Sombetini mkoani humo kwa tuhuma za kumpiga na kumjeruhi mke wake aitwaye Jacqueline Mkonyi mwenye umri wa miaka 38 mkazi wa Sombetini jijini Arusha. Akitoa taarifa hiyo, kamanda wa polisi mkoani Arusha, kamishna msaidizi wa polisi ACP Justin Masejo amesema mtuhumiwa huyo alikamatwa huko katika maeneo ya Imo mkoani Kilimanjaro na wanaendelea na kumhoji, na pindi upelelezi utapokamilika jalada litapelekwa ofisi ya taifa mashtaka kwa hatua zaidi za kisheria. Aidha, ametoa onyo kwa baadhi ya watu wachache wanaofanya vitendo vya ukatili katika familia zao, sehemu nyingine kuacha mara moja, kwani hawatasita kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria. Pia amewaomba wananchi wasifumbie macho vitendo vya ukatili na waambie kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi. Ni taarifa kutoka huko jijini Arusha. Hatimaye jeshi la polisi mkoani Arusha limemkamata mtuhumiwa aitwaye Isaac Robertson mwenye umri wa miaka 45 mkazi wa Sombetini mkoani humo kwa tuhuma za kumpiga na kumjeruhi mke wake aitwaye Jacqueline Mgonyi mwenye umri wa miaka 38 mkazi wa Sombetini jijini Arusha.